Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumsalia mwalimu wetu mtumi wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni Ijumaa ya pili katika kupeana nasaha, na Ijumaa iliyopita tulizungumzia masala ambayo ni katika mawakifu shukri, namna tunavyotakiwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na tukaeleza ya kwamba ziko neema nyingi ambazo hatuwezi kuziweka katika mizani wala vipimo wala hisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yatutosha hii ya kwamba neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi mno. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na yote ambayo tuko nayo tunayamiliki basi yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Siha, uzima tuliokuwa nayo, mali, watoto, wake na kila kitu ambacho tunakimiliki. Na leo tumeonelea tuzungumzie lile tatizo au lile janga ambalo linasababisha zile neema kutoweka, zile neema ambazo tunazimiliki, ambazo ziko katika miji yetu, ambazo ziko katika mikono yetu, ziwe ni zenye kutoweka na kuangamia, ambao kwa kichwa au maudhui yake nitasema ni atharu dhunubi, athari ya madhambi. Madhambi ambayo tunayafanya sisi yana athari gani katika maisha yetu? Yale mambo ambayo tunamkosea nayo Allah tabaraka wa taala, aklu riba, kula riba, dhulma ambayo tunazifanya ima kwa nafsi zetu au kuwafanyia wanyonge au kuwafanyia wanadamu wenzetu, azina, zinaa tunayoifanya na mengi mengi ambayo tunayafanya sisi kama wanadamu, athari yake ni nini katika maisha yetu sisi? Nikipenda kuifungua mada hii na kauli yake Allah tabaraka wa taala ambao wanatuambia katika Qur'ani tukufu ya kwamba lau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Aya hii ni aya ambayo Allah tabaraka wa taala anatueleza hali mbili tofauti. Hali ya kwanza ni pale ambapo tukitaka baraka za Allah tabaraka wa taala, pale ambapo tukitaka maisha yaliyokuwa bora, pale ambapo tukitaka riziki kupatikana kwa wingi, maisha yaliyokuwa bora. Alafu hali ya pili kutuonyesha kwamba pale tutakapokuwa tumekataa yale ya Allah tabaraka wa taala, tumekataa kuzifanya zile ibada, bali tukaingia katika uwanja mwingine. Lau anna ahla alqura amanu wattaqau, laiti kama watu wa vijiji, watu wa miji, amanu, wangemwamini Allah tabaraka wa taala, wakayasadikisha yale ambayo Allah subhanahu wa taala ameyafunza, ameyaleta katika kitabu chake, wattaqau, na wakaingiza uchamungu katika maisha yao, wakawa wachamungu wanaogopa kuyafanya madhambi na kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Abu Huraira radhiyallahu anhu akionyesha maana ya uchaji akisema, alipoulizwa maana ya takwa akasema, ushawahi kutembea, hal mashaita, je, ushawahi kutembea ardhi ambayo iko na miba? Yule bwana akasema ndiyo. Akamuuliza, huwa wafanya nini katika kutembea katika ardhi ile yenye miba? Akasema, huwa natembea lakini nikiwa na tahadhari na kile ninachokiona. Kama pahali pana mwiba basi huwa naruka au naondoa mguu wangu na ika mguu wangu mahali palipo salama. Abu Huraira akasema hiyo ndiyo uchamungu, ama huo ndio uchamungu. Kwa hiyo uchamungu ni maisha ya mwanadamu kuishi na tahadhari katika maisha yake. Ni lipi analolipenda Mungu au analifanya, na ni lipi ambalo Allah tabaraka wa taala halipendi wala haliridhii, au anajiepusha nalo na kuwa mbali nalo. Laiti kama Wangemwamini Allah watu wa miji na wakamcha Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama. Allah anasema tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, wal ardh, na pia baraka kutoka ardhini. Laiti kama wangesimama upande huo, maisha yangekuwa rahisi. Laiti kama wangesimama upande huo, maisha yao na watoto wao wangekuwa ni maisha ambayo kila mmoja anayafurahikia. Lakini Allah anasema walakin kadhabu, lakini walikadhibisha, hawakumwamini Allah tabaraka wa taala, wala ule uchaji unaohitajika watu pia hawakujipamba nao. Fa akhadhnahum, tukawapatiliza, tukawapata kwa adhabu, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale mabaya ambayo wanayatenda kwa mikono yao. Ikhwata al-iman, hii ni aya iliyokuwa wazi sana ambayo inatuonyesha maisha yaliyokuwa bora na inatuonyesha kama tutakengeuka maisha ambayo watu wataelekea. Ndugu zangu katika iman, madhambi athari yake ni kubwa mno. Madhambi yanaathiri familia zetu, tuwe twajua hawi hatujui. Madhambi yanaathiri maisha yetu ya kibinafsi, tuwe twajua tuwe hatujui. Madhambi yanaathiri maisha yetu ya akhira. Imekuja athar kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anatusimulia na kutueleza njema faida zake na kutueleza dhambi hasara yake, akisema inna lilhasanati dayaan fil wajh, hakika lile jema ambalo mwanadamu analitenda huwa linaacha nuru katika uso wa mwanadamu, akawa ni mwenye kuwa na nuru ya iman, kuwa na nuru ambayo inapendeza katika uso wake. Alafu si hilo tu, akasema pia alafu wa nuran, na pia nuru fil qalbi, katika moyo wake, ndani ya moyo wake lile jema analolitenda huacha mwangaza na nuru katika moyo wake. Wasiatan fi riziki, na silo hilo tu, pia mtu kupata upanafu na wasaha wa maisha yake na riziki yake ikawa ni kunjufu kwa sababu ya njema anayoitenda. Na silo hilo tu, wa quwwatan fil badan, na akapata nguvu ya kiwiliwili chake. Kiwiliwili chake akahisi ya kwamba kiko imara kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na si hilo tu, wa mahabbatan fi qulubil khalqi, pia wanadamu hukupenda automatic, mapenzi ambayo Allah ameyaingiza katika nyoyo za Waislamu kukupenda kwa sababu ya yale mema unayoyafanya. Huu ni upande wa mema, ndizo athari zake, kwa sababu kila kitu kina athari. Jema iko na athari na pia baya liko na athari, kama alivyoulizwa yule mmoja Arabi, akiulizwa kaifa arafta rabbak, umemjua vipi we Mola wako? Akataka kuonyesha dalili za kiakili, akasema kila kitu kina athari. Ule uwayo unaokanyaga mahali ukiunyanyua unaacha athari. Kama umevaa kiatu cha Nike, soli yake ni Nike, ukinyanyua inaacha Nike pale. Walba'ra tadullu ala albair, na ukiona mavi ya ngamia jua ngamia amepita. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinaachwa kama athar, hata kama kile kitu chenyewe hakipo, lakini unajua hapa pampita kitu fulani. Kwa hiyo mazuri ukiyafanya huwa yanaacha athar katika maisha yako, na pia mabaya. Anasema walisayiati sawadan fil wajh, na mtu akiyafanya mabaya atakuwa na dhuli ya giza katika uso wake. Wa dhulmatan fil qalbi wal qabr, na pia atakuwa na giza la moyo wake, na pia vile vile kaburini, wakati atakapoingizwa kaburini itakuwa ni giza juu ya giza. Wa wahnan fil badani, na atakuwa mnyonge katika kiwiliwili chake. Wa naqsan fi riziki, na pia riziki yake itakuwa pungufu kwa sababu ya yale madhambi. Wallahi zimekuja athari nyingi ya kama mwanadamu unyimwa kheri na riziki kwa sababu ya dhambi ambalo amelifanya. Mwanadamu huzuiliwa katika kheri kwa sababu ya makosa anayoyafanya yeye mwenyewe, ile kheri ikaja ikaziba, ikawa haipati. Na si hayo tu, wabughdatan Fi kulubil khalqi. Na pia mtu anaweza kuchukiwa automatic, akachukiwa na watu, lakini ukiangalia sababu hakuna, lakini sababu ni makosa anayoyafanya, hata akiyafanya katika giza, hata akiyafanya kwa siri, Allah huziingiza chuki kwa uwezo wake yeye Allah katika nyoyo za watu kumchukia mtu mwovu, hata kama yale maovu yake hayadhihiriki, hayaonekani, anayafanya kwa siri, lakini Allah huingiza zile chuki ndani ya nyoyo za watu. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, kufikia hapa tunaona wazi wazi ya kwamba kuna dharura kwa wale watu ambao wanataka mafanikio na saada katika maisha yao, kuimarika katika ibada zao na kuimarika katika muamalati wao, namna wanavyoishi, wakawa ni wenye kuyafanya mema kwa jirani zao, wakawa wanafanya mema kwa watoto wao, na kuyafanya mema kwa wake zao, na kuyafanya mema kwa jamii kiujumla. Tazama jamii namna inavyolia sasa hivi, matatizo juu ya matatizo, wazazi wanalia, watoto wametoka katika mikono yao, katika sulta hawako tena, watoto wanafanya vile wanavyotaka wao, kufanya uhuni, kufanya ujambazi wa kila sampuli pasi na kuogopa muumba wao Allah tabaraka wa taala. Wallahi, mambo haya hayawanufaishi vijana wetu katika dunia yao wala akhira yao. Yani kiukweli ni kwamba ukiwatazama taswira kamili ya watoto wetu, hawako duniani, hawako akhira. Duniani usemi wana maisha mazuri, duniani usemi wanaishi vizuri, hawako huko. Na pia ukiwatazama, je, mustakbali wao, future yao, maisha yao ya akhira yatakuwaje? Alaka yao baina yao wao na Allah imevunjika. Ndugu zangu katika imani, tuna dharura kubwa sana ya kurudi sisi kama wazazi na kukaa kuzungumzia vijana wetu, vipi tutawafanikisha vijana wetu, kwa sababu hawa ndio ni generation ya baadaye, hawa ndio wasimamizi wa umma huu baada ya sisi. Lakini tazama namna walivyo sasa hivi, na ukichunguza sana utapata makosa si yao hao watoto. Mara nyingi huwa kuna mistakes zimefanywa huko nyuma, ima kwa wazazi, ima kwa jamii yenyewe. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa turudi katika kuimarisha nafsi zetu, na ziko ahadi nyingi sana ya kama wewe mzazi utakaposimama kidhati katika maneno ya Allah tabaraka wa taala na katika ibada zake, Allah amechukua ahadi kusilihisha familia yako, kulinda na kuhifadhiwa ile familia. Lakini wewe mwanzo uwe ni kudwa hasana katika ile jamii, uwe na mfano mzuri katika ile jamii. Mke wako uangalie pia ni mke nani mwaoa. Wake zetu wengi watu wafeli, mtu anaangalia ubeauty wa kishakla wa kimaumbile ya yule mtu vile hayuko, angalie ubeauty ulioko moyoni mwa yule msichana au mwa yule mama. Mzuri kweli kimaumbile, shakla yake mashallah, akienda anapendeza, akirudi anapendeza, lakini je, moyo wake ukoje? Alaka yake yeye na Allah tabaraka wa taala iko vipi? Amepokea hadithi Imamu At-Tirmidhi na akasema hadithun sahih, na pia vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullah akaisahihisha hadithi hii katika Sahihu Ibn Majah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, innal mu'mina, hakika Muislamu, idha adhnaba dhanban, wakati atakapolifanya dhambi, nukita fi kalbihi nuktatun saudau, huwekwa katika moyo wake kitoni cheusi. Fa in taba wa nazaa wastaghfara sukila kalbuhu wa in zada zadat hatta ta'luwa kalbah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wakati atakapolifanya dhambi, dhambi lile huwa linaacha athari katika moyo wake, huwekwa kitone cheusi katika moyo wake. Wakati atakapogundua na kuona kwamba ameyafanya makosa, anataka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, Basi mtu yule unasuliwa ule moyo wake na kutakaswa na kusafishwa, ukarudi tena kuwa mweupe. Lakini kama atakuwa na desturi ya kufanya dhambi hili akalifanya na lingine, kama zilivyokuja katika tafsiri za salaf ya kwamba dhambun baada dhambin, analifanya dhambi baada ya dhambi lingine, yani maisha yake ni madhambi juu ya madhambi, basi ule uwekwa vitone vyeusi mpaka ule moyo ukaenea wote ukawa ni mweusi. Na anatuambia Mtume, wa huwa arranu alladhi dhakarahu Allahu, na hii ni kutu au ni alama hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'ani, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Si hivi hivi nyoyo zao kuwa na kanga, kuwa nyeusi, isipokuwa ni kwa sababu ya yale ambayo wameyafanya wao kwa mikono yao. Yale madhambi ambayo tunayafanya ndiyo watu tunaunguza, tunaharibu maisha yetu. Mtu anakuwa moyo wake nkana kwamba ni moyo wa nguruwe, moyo wa mnyama umefutwa, hauna huruma ya kibinadamu, hauna fikra za kibinadamu, hauna mawazo ya utu, yani moyo wake umebadilishwa. Anafanya matendo kama vile matendo ya wanyama, anafanya vituko vya kila sampuli. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Milango bado iko wazi, tunayo fursa sisi ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala na kurudi kwake na kumwomba msamaha na kujihimarisha sisi tukarudi tukawa ni watu ambao ni wema. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli hasa tukiangalia waqi, uhalisia wa mambo ulivyo, ni kwamba tumefeli kiasi kikubwa mno, au wale watu ambao dhamira yao ni kueneza ubaya wametuzidi nguvu. Wale ambao dhamira zao ni nzuri na kuyaeneza mazuri ni wachache, au nguvu zao ni kidogo. Uharibifu ukaenea kila mahali kama anavyoyazungumza Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani tukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ufisadi umeenea kila mahali, ukienda baharini bala, ukirudi nchi kavu bala, kila mahali. Hii inaonyesha uhalisia ya kwamba watu wamezidiwa. Waovu katika mitaa yetu ni wengi zaidi kuliko wale ambao ni wema. Wanaotaka kutengeneza ni kidogo sana kuliko wale ambao lengo lao na dhamira zao ni kuharibu katika jamii. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, maneno haya ameyanukuu mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika vitabu vyake, mojawapo ikiwa ni Alwabilu. Anaeleza, anasema Umar ibn al-Khattab, tushiku an takhraba alqura wa hiya amira. Anasema imefika muda ambao vijiji vinaharibika, vinabomoka vijiji, hali ya kuwa vimeimarika, yani maana vimejengwa majengo, kuna watu wanaishi, miundombinu msingi imewekwa kila mahali, yani kwa mtazamo, picha, majumba ni mahali pazuri penye kupendeza. Lakini anasema Umar ibn al-Khattabi, anasema vijiji hivyo vinabomoka. Akaulizwa, vipi inakuwa vijiji takhrabu wa hiya amira, inakuwaje hii ya kwamba mijengo walillahi alhamd, wanadamu wako, watu wanaishi katika majumba ya ghorofa na kila mahali, magari chungu mzima yako, mbona unasema kuna uharibifu katika hivi vijiji? Anasema ndiyo. Wakati gani itakapokuwa hivyo? Anasema idha ala fujaruha abraraha, Wale watu waovu watakaokuwa ndio wanaongoza wale watu wema. Dunia hii imeletwa kiongozi wetu awe ni mtu ambaye anajali masalih ya watu, anamuogopa Allah. Yani ukimwambia ittaqillah, ittaqillah rabbak, anashtuka, muogope muumba wako, muogope Mola wako. Anajua nimeambiwa neno zito katika maisha yangu, anafikiria na kutafakari. Lakini wale waovu wakija wakipanda juu ya watu wema, anasema inakuwa sasa ni kana kwamba ni gofu, watu wanaishi katika majumba yaliyobomoka bomoka. Wasada alqabilata munafiquha, na akaendelea anasema wakaongoza, wakapata nafasi kuongoza makabila au taifa au mtaa, akawa mwenye kuongoza hayatazamwi wala havitazamwi viegezo vya kuongoza. Anachukua mtu tu yoyote, hata kama ni mwovu, hata kama ni munafiki, hata kama ni kafir, akawa anaongoza. Mara ngapi ndugu zangu unapata msikiti, ile lajna ya msikiti, komiti ya msikiti ni watu ambao ndani yao kuna washirikina, na licha hilo mtu mwanakamati, lakini unapata nyumbani kwake kufanya harusi kwa bibi disco kama kwa mtu mwingine. Hafai kuwa mwanakamati wa msikiti. Vipi wewe kamati wa msikiti nyumbani kutapigwa disco, kutapigwa ngoma, kutafanywa harusi za zumo na nderemo, mambo ambayo hayafai? Lakini yeye stili ni mwanakamati wa msikiti na nyumbani kule kumehoza, kunafanywa mambo. Watu hawa wakituongoza, ndio imefikia hatua ambayo anaizungumza Umar ibn al-Khattabi, ni kharab. Ndugu zangu katika imani, kuna masuhulia mengine tukiyabeba tunatakiwa tuwe na tahadhari sana. Ukiwa ni imam, ukiwa ni sheikh, ukiwa ni mwanakamati wa msikiti wa nyumba ya Allah, unatakiwa uwe na tahadhari sana. Licha wao, ukiwa ni mtu ambaye musalli, wewe waswali, watekeleza ibada, ukiingia katika ule mlango kuja kutekeleza ibada ya swala, jiulize maswali mengi sana wewe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hakika ya swala inamkataza mtu na maovu na mabaya. Tunatakiwa sisi wenye kuswali tuwe ndio ni mfano bora kwa wale watu ambao hawaji misikitini. Lakini unapata mtu anakuambia afadhali mimi nisiyeswali kuliko wewe. Yani huo umeonyesha vituko gani mpaka mtu anajasiri kusema hivyo? Kauli yake ni kauli ambayo ni khati, moja kwa moja, kauli ya makosa. Hawawezi kufananishwa mtu anayeswali na asiyeswali, wakafananishwa, ni urongo mkubwa. Lakini ile kauli, ile masdari yake, sosi yake ni nini mpaka itoke mtu aseme ya kwamba wewe afadhali mimi nisiyeswali? Huwa kuna mambo yanadhihirika ambayo hayaonyeshi sura nzuri ya mtu mwenye kuswali. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tusimame imara. Tunaweza kubadilisha, hakuna lisilowezekana. Tunaweza kubadilisha nyumba zetu, tunaweza kubadilisha nafsi zetu, tunaweza kubadilisha hata dunia. Bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Mtume ana maneno anayezungumza, anasema Uislamu ulianza mgeni. Yani wakati wanazuoni wanavyoeleza, kama anavyoeleza Sheikh Fauzani hafidhahullah, anasema maana yake hadithi hii, Uislamu ulianza mgeni, bimaana ulikuwa hauna wafasi. Mtume anaonekana kiroja katika mji wa Maka, wale Waislamu wafundishana Uislamu wao ndani ya nyumba kwa siri, lakini ulifikia wakati ukawa Uislamu unatangazwa kila mahali. Uislamu ulifikia wakati ukatawala ulimwengu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu kulipatikana wanaume ambao wako tayari kusimamia majumba yao katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na watu ambao wanachukua maamuzi ya busara katika maisha yao, wakijua kesho kuna akhira, acha nijenge akhira yangu sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukiingia katika milango hii ya msikiti, tunatakiwa tusimame imara ya kwamba sisi ndio kudwa hasana kule nje, sisi ndio ni watu wa kujenga, sisi ndio watu wa kuonyesha mifano, sisi ndio watu wa kuhurumia hii jamii. Lakini tazama, Masala yalivyo, nkana kwamba hakuna mashekhe, nkana kwamba hakuna wanaoswali, yani ule ulimwengu vile uko, kwa sababu sisi ambao tuko hapa ndani tunayafanya yale ambayo yanafanywa na wale wa kule nje. Tofauti yetu tu kifika kipindi cha swala tunaingia hapa, lakini tukitoka hakuna farki yoyote baina yako wewe na yule ambaye aswali. Dawa imekufa, dawa zimebaki kutuba za Ijumaa peke yake. Nini? Matatizo chungu mzima. Walimu washaachiliwa wenyewe kwa wenyewe, basi watapanga darsa wapange, wasipange darsa, sapoti yoyote hakuna. Tofauti na miji ya wenzetu, ukifika walilahi alhamdu, walimu ni watu ambao wanajichanganya na jamii tofauti tofauti. Ikifika msikitini kwa wenzetu mjini Mombasa, tukiangalia katika nchi jirani, unapata durusi zinafundishwa na kuenezwa kila mahali, lakini mbona kwetu? Na ukiangalia asilimia miongoni mwa sababu ya haya, yule mwalimu hajapewa utulivu wala hana utulivu, kwa sababu walimu wote wale wazuri wa huku kwetu wote wafundisha mjini, isipokuwa kidogo wale ambao walisema mimi siendi mjini, nabaki hapa hapa mwenyewe, labda na minzaki. Lakini wale waliotegemea kufundisha hiyo dini wote wale wazuri waenda mjini. Laiti kama utawakagua pale feri kuhesabu, wanajaa tahmidi na ije basi lingine wajae, kwa sababu wao ni kuvuka, piga na vikumbo na wanawake na watoto wadogo, kwa sababu jamii yetu imewatelekeza watu wa dini. Ndugu zangu katika imani, turudini sana kujitafakari na kuzitafiti nyoyo zetu na kuchukua mawakifu ambazo zitakuwa zinasilihisha mwanzo nafsi zetu na pia kusilihisha jamii yetu. Tuhurumieni nafsi zetu na tuhurumieni watu wetu na jamii zetu. Jamii ni mbaya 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 sana, lakini tunaweza kubadilisha, hakuna lisilowezekana. Ama tunataka vijana wetu yatokee yale ambayo yalikuwa yanatokea zamani, Mwenyezi Mungu asiyarudishe mambo hayo, la qaddar Allah. Mtu afuatwe mpaka nyumbani kwao apigwe marisasi, mtu aokotwe barabarani apotezwe. Twasubiri hayo kwa vijana wetu? Manake sasa hivi ukiulizwa sema kijana wangu amenishinda, lakini sio kuwa amekushinda, umeshindwa kusimama kama baba pale nyumbani. Na ili mimi nalizungumza kwa kinywa kipana, tusisukume lawama tu kwa wale watoto. Mtoto hasomi madarasa, yuko mitaani, watarajia awe nani? Dini yake haijui, ambayo ndio ni kizuizi ambacho kitamkinga yeye na kuogopa kupora na kuogopa kumkata mtu na kumwaga mtu damu, kuogopa katika nafsi yake. Hana mambo kama hayo. Mtoto akifika darasa la 7 shuleni, ambao mwalimu hiyo kidogo ndakufuta, andapumzika mpaka amale mtihani, alafu ndio waandauya. Hayo ndio maisha yetu. Tutarajia nusra itatoka wapi kwa hali hizi? Nimalize ndugu yangu Muislamu hutuba hii na maneno ya Mujahid. Anasema Mujahid, innal bahahima tal'anu usata bani adama, ufikia hatua wanyama kulaani wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, ikafikia hatua kulaani wale wenye kuyafanya madhambi katika wanadamu. Anasema Mujahid, takul, wakisema wanyama kulingana na zile shida zimewapata mpaka wao, akasema hadha bishumi maasiyati ibn adama, haya yote yasingetokea isipokuwa yametokea kwa sababu ya makosa ya mwanadamu. Dhiki hizi zote tunazipata sisi kwa sababu mwenye kuonyoshewa kidole cha lawama ni mwanadamu. Uweza ukajiuliza mnyama anazungumza vipi? Hal hadha ma'qul au ghairu ma'qul? Weza ukajiuliza maswali hayo kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa mjadala. Lakini zimekuja nusus kuonyesha wanyama pia nao wanaweza kuzungumza, hata kama sisi hatuwasikii. Zimekuja nususi ya kwamba hata mlima, Mtume siku moja akipita katika karibu na mlima Uhud, Akaonyesha kwamba milima pia ina matakwa nayo, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake Aqida Wasitiya, soma utapata haya maelezo kwa kina. Na kama pia ile milima ina matakwa. Mtume alipouona mlima wa Uhud akasema, hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima hule unatupenda sisi na sisi pia tunaupenda. Mlima unatupenda sisi, una mahaba na Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine akapanda juu ya mlima huo Mtume na Abu Bakar na Umar na Uthman, ule mlima ukatingishika. Ulipotingishika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaugusagusa na mguu wake akiwaambia, ya Uhud uthbut, ewe mlima Uhud tulia, innama alaika nabiyun, hakika aliyekuwa juu yako ni mtume, wasiddiqu, na mtu ambaye desturi yake ni kuyasadikisha mambo, washahidani, na mashahidi wawili ambaye ni Uthmani na Umar ambao waliuliwa kuwa mashahidi. Ule mlima ukatulia. Na licha hilo, hadithi ambayo nitamaliza nayo hii hutuba ni hadithi ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim. Anatuambia Mtume sallallahu, anatuambia mpokezi wa hadithi hii, murran ala nabii sallallahu alaihi wasallam bijanazatin, limepitishwa murra ala nabii sallallahu alaihi wasallam bijanazatin, limepitishwa jeneza mbele ya Mtume. Lilipopitishwa lile jeneza, Mtume akazungumza maneno mawili ambayo masahaba hawakuyafahamu makusudio yake. Akasema Mtume, mustarihun wa mustarahun minhu, mustarihun wa mustarahun minhu. Wakauliza masahaba wakasema, ni nani ambaye ni mustarih, atakwenda kupumzika, na nani ambaye mustarahu minhu, watu watapumzika na yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri maneno haya akasema, hakika mja Muislamu idha mata, pindi atakapofariki Muislamu wa kweli, istaraa, atapumzika, istaraha, atapumzika, min taabi dunia wa ana, kutokamana na shida za ulimwengu na dhiki zake, atapumzika Muislamu wa kweli. Kwa ile kauli ya Wadigo anasema, na nifwe mimi ngapumzike, ina ihtimali, yawezekana mtu kufa kupumzika, na yawezekana pia mtu kufa kupata shida zaidi ya zile ambazo alikuwa anazo hapa duniani. Kwa hiyo Mtume anatupatia uvumbuzi wa kauli hii ya kwamba mtu akifa kama ni Muislamu wa kweli, istaraha, atapumzika. Lakini akasema yule ambaye mustarahu minhu, watu watapumzika naye, akasema alkafiru wa imma alkafiru walfasiqu, mtu muovu kafiri, istaraha minhu alibadu walbiladu washajaru wadawabu, watu watapumzika na yeye. Sema, ah, afadhali ameondoka yule kijana alikuwa kusumbua ajabu, afadhali yule mzee ameondoka alikuwa kokorekwa vibaya sana. Yani tazama wewe wafa, lakini wengine washerekea kifo chako. Mtaa alikuwa ameuharibu kabisa yule kijana. Vijana wenzangu, kila watu wana zama zao. Wenyewe wataalamu wanasema generation inakuja kila baada ya miaka 15, iwe zaidi ya hapo. Tusijibebe katika fikra za ujana bado tu, tujibebe katika fikra za utengenezaji wa hii jamii. Tujibebe katika fikra kwamba twaweza kusimama kidete na tukaboresha jamii zetu. Wazee washapita na wengine bado wanaelekea katika uzee, lakini sisi vijana ndio tunatakiwa tuboreshe katika hii jamii yetu kuwa ni jamii nzuri yenye kupendeza, yenye kuvutia, yenye kupendwa na watu wengine, na pia Allah tabaraka wa taala awe wa mwanzo kuridhia sehemu zetu. Kwa hiyo ni sisi kusimama kidete na kujijenga misingi yetu kwa misingi ya dini na ibada. Ni mengi ya kuzungumza ndugu zangu katika imani, lakini nataka nikomee hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.